Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Tuko nchini Iraq.
Iraqi lawmakers have condemned remarks by the U.S.
Tuko kwenye bunge la Iraq, ndio
ambassador to Iraq about the country's parliament's recent decision to criminalize same-sex relationships and prostitution.
wanamuongelea balozi wa Marekani nchini Iraq, anaingilia masuala ya ndani ya nchi ile.
The lawmakers have described the comments by the U.S. envoy as unacceptable and a blatant violations of the country's sovereignty and a lack of respect for the Iraqi leadership.
Wanasema hana haki ya kuingilia masuala ya Iraq. Hawaheshimu wa Iraq, hawaheshimu utawala wa Iraq.
It's really surprising how America always speaks about human rights, sovereignty, and freedom of expression, when in reality it does not apply those principles.
Na washangaa wa Amerika wanaongelea kuhusu haki za wanadamu.
Every single decision made in the Iraqi parliament is a decision of the Iraqi nation.
Uamuzi unaofanyika ndani ya bunge la Iraq unawahusu wa Iraq tu, hawahusu wa Marekani wala mabalozi wa Marekani.
We do not allow any interference from this ambassador or any other foreign officials. If she wants to speak about human rights, she should talk about Palestinian children, women and men who are suffering from the Israeli-American war on Gaza.
Kama wanataka kuongelea haki za binadamu, waongelee watoto wa Palestina wanaouawa, waongelee wazee na wanawake wa Palestina wanaouawa.
Iraqi lawmakers alongside politicians also stressed that interfering in the work of the country's legislative body is not the job of ambassadors, and they have no right to interfere in the country's laws.
Hapo ndo tutaona kwamba wanaongelea haki za binadamu. Sio kazi ya mabalozi kuingilia kazi za nchi ya Iraq.
They also demanded the government to issue a strongly worded statement to safeguard Iraq's sovereignty.
Sio kazi ya mabalozi kuingilia mamlaka ya Iraq.
The Western interference, especially by the U.S. ambassador in the Iraqi affairs, is rejected by the Iraqi people.
Wajali mambo yao.
The ambassador's statements against the laws that preserve our Islamic identity and moral values shows how there is an intention to target our younger generation and our most important institution, that is the Iraqi family.
Watu wa Iraki wana utawala wao. Ndiyo Uislamu na misingi yake hauwezi kuendeshwa na nchi za Magharibi, hauwezi kuendeshwa na mabalozi wa nchi za Magharibi eti kwa kutuletea habari za haki.
Romanowski's statements are now considered a veiled threat to Iraq after she dared to mention the security and economy of the country in her comments, which led to the cause of her expulsion from Iraq in order to end the interference in Iraqi affairs under the pretext of preserving democracy and human rights.
Sawa? Hapana. Huyo hapo balozi mwenyewe. Hey, amelikoroga analinywa. Wamemwambia aondoke nchini humo mara moja, hawamtaki.
Iraqi lawmakers have made it clear to the U.S. ambassador that any interference in the country's internal affairs is not acceptable, as the newly approved law preserves the social, moral, and Islamic values that the Iraqi nation adheres to.
Ndiyo. Wamesema kwamba uingiliaji wa mabalozi katika masuala ya ndani ya Iraki haukubaliki.
Muslim Salim, Press TV, Baghdad.
Na mimi ni mwana mizozo.
Iraqi lawmakers have condemned remarks by the U.S.
Tusikilize basi wenyewe tujue nini kimeongelewa hapo.
ambassador to Iraq about the country's parliament's recent decision to criminalize same-sex relationships and prostitution.
Ndiyo. Haya.
The lawmakers have described the comments by the U.S. envoy as unacceptable and a blatant violations of the country's sovereignty and a lack of respect for the Iraqi leadership.
It's really surprising how America always speaks about human rights, sovereignty, and freedom of expression, when in reality it does not apply those principles. Every single decision made in the Iraqi parliament is a decision of the Iraqi nation. We do not allow any interference from this ambassador or any other foreign officials. If she wants to speak about human rights, she should talk about Palestinian children, women and men who are suffering from the Israeli-American war on Gaza.
Iraqi lawmakers alongside politicians also stressed that interfering in the work of the country's legislative body is not the job of ambassadors, and they have no right to interfere in the country's laws. They also demanded the government to issue a strongly worded statement to safeguard Iraq's sovereignty.
The Western interference, especially by the U.S. ambassador in the Iraqi affairs, is rejected by the Iraqi people. The ambassador's statements against the laws that preserve our Islamic identity and moral values shows how there is an intention to target our younger generation and our most important institution, that is the Iraqi family.
Romanowski's statements are now considered a veiled threat to Iraq after she dared to mention the security and economy of the country in her comments, which led to the cause of her expulsion from Iraq in order to end the interference in Iraqi affairs under the pretext of preserving democracy and human rights. Iraqi lawmakers have made it clear to the U.S. ambassador that any interference in the country's internal affairs is not acceptable, as the newly approved law preserves the social, moral, and Islamic values that the Iraqi nation adheres to. Muslim Salim, Press TV, Baghdad.
Ndiyo, ni wabunge wa Iraki, ndio ni wananchi wa Iraki, ndio ni wale watunga sheria wa Iraki, kama ulivyowaona mwenyewe, kama ulivyowasikia. Ndio wanasema kwamba Marekani haina haki ya kuingilia masuala ya ndani ya Iraki. Hayo yanatokea baada ya balozi wa Marekani nchini Iraki kuleta unyanga wake. Balozi huyo alijifanya hamnazo, Alitoa maoni yasiyoeleweka. Wabunge wa Iraq wanatoa wito wa kufukuzwa kwa balozi wa Marekani nchini humo. Wabunge hao wa Iraq wamelaani vikali matamshi ya hivi karibuni ya balozi wa Marekani nchini Iraq kuhusu sheria mpya ya nchi hiyo. Sheria hiyo inaharamisha mahusiano ya watu wa jinsia moja na ukahaba. Baada ya sheria hiyo kuharamisha, narudia, kuharamisha, narudia tena, kuharamisha mahusiano ya watu wa jinsia moja na ukahaba, huyo anayejiita ni balozi wa Marekani nchini Iraq akajitokeza waziwazi akasema kwamba sheria hiyo inakandamiza uhuru wa kujieleza, inakandamiza uhuru wa watu wa kuchagua kufanya jambo wanalotaka wao. Wabunge wakasema wewe umepotea njia. Kumbuka hapa uko Iraki, hauko Marekani. Uko katika nchi ya Iraki, nchi inayofuata misingi ya Kiislamu na Uislamu na misingi yake. Hebu bwana, fungasha virago haraka haraka uondoke katika nchi yetu. Usituharibie vijana wetu, usituharibie watoto wetu, usitake kizazi kijacho cha nchi hii kiwe ni kizazi cha watu wa ajabu ajabu. Wabunge hao wameelezea maoni ya mjumbe huyu wa Marekani, maoni ya balozi huyu wa Marekani kuwa hayakubaliki na ni ya ukiukwaji wa wazi wa mamlaka ya nchi hiyo na ni kutoheshimu uongozi wa Iraq. Ndiyo, ni Marekani tena. Nakwambia sasa hivi Marekani sio Marekani ile. Kila sehemu wanawaambia Wamarekani ondokeni. Kila sehemu wanawaambia Wamarekani bwana mmezidi, mambo yenu hatuyaelewi. Unakumbuka ni juzi tu. Juzi niliwaambia hata kama ni kwa juujuu kwamba Marekani wameambiwa waondoke kule katika nchi inaitwa United Arab Emirates. Ni baada ya Marekani kutaka kuitumia nchi ile kuishambulia Iran. Wale wakasema bwana uwezo ukamshambulia Irani, sisi tumekuangalia, hebu fungasha mizigo yako bwana uondoke hapa. Basi Marekani wakafungasha mandege yao, Marekani wakafunga kila walichonacho kutoka katika nchi inaitwa United Arab Emirates. Mizigo hiyo ya Marekani hivi sasa tunapoongea hapa iko nchini Qatar. Kafuatilia vizuri utagundua hilo. Unasahau kilichotokea Niger. Wanajeshi wa Marekani waliambiwa wafungashe virago waondoke kule Niger. Wakawa na jehuri, wakaenda kujificha kwenye kambi moja ya jeshi la anga. Kilichotokea ni historia. Wakiwa kwenye ile kambi, mara na wanajeshi wa Urusi na wanaingia kwenye ile kambi. Nakwambia ni uso kwa uso. Majeshi ya Marekani yapo mpaka leo hii yameangaliana uso kwa uso na majeshi ya Urusi. Wewe unaonaje hiyo mwana mizozo? Unataka tuongelee kinachoendelea kule Burkina Faso? Unataka nikukumbushe kilichotokea Syria juzi? Ni kambi mbili za kijeshi za Marekani zilishambuliwa na Urusi na kuangamizwa kabisa. Ndio kinachoendelea duniani. Na sasa Iraki nayo inafata mkumbo. Marekani sasa amebaki kama simba wa siku hizi. Si unamjua simba lakini? Naongelea Simba hiyo hiyo unayoijua, Simba Sports Club ya leo, sio ya mwaka juzi. Yale makucha yote yameshakatika. Kwani unabisha? We kama ni mwana Simba bwana utajijua. Mimi naongea ukweli. Simba makucha yote yameshakatwa. Ni sawasawa na nani? Na Marekani. Marekani sio ya zamani bana. Ameshakuwa mdebwedo. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.